Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu ni swali la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Haya ni maneno ya Mangwasha. Anajizungumzia au anajisemea mwenyewe. Yuko nyumbani kwake. Hii ni baada ya kusikia jina lake kwenye matangazo ya redio kama miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini. Thibitisha ukweli kuwa mrejelewa wa maneno haya aliipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo. Alama 16. Hapa tunaangazia namna ambavyo Mangwasha aliweza kuipa hadhira yake matumaini. Kwanza, Mangwasha anampa Sayore matumaini ya kuwa watajenga nyumba bora zaidi kuliko zilizochomeka. Mangwasha anawatumikia watu kwa moyo mkunjufu na hakuna aliyetoka ofisini mwake akiwa na manung'uniko. Mangwasha anawapa wanawe matumaini ya kuwanunulia sare mpya. Mangwasha anamwahidi Sayore atamnunulia vitabu vya kwenda shuleni navyo. Mangwasha anasimama kidete mbele ya Waketwa na kuwahutubia kinyume na tamaduni zao, jambo ambalo linawafanya kusahau matatizo yao. Mangwasha anaanzisha ofisi ambayo inashughulikia masilahi ya watoto wa kiume. Mangwasha anapopatana na vijana haswa wa mtaani, anaongea nao na kuwapa matumaini. Mangwasha pamoja na wenzake Mashauri, Sagura, Mbugulu na Sauni wanawahimiza watu kumpigia Lonare kura hata pale ambapo hata ule wakati ambapo alikuwa ametoweka. Mangwasha anafanikiwa kupata barua iliyoletwa na Sihaba kwa Chifu Mshabaha ambayo inawapa Waketwa matumaini ya kushinda kesi ya Matango. Mangwasha anamtumainisha Mrima ili kujiendeleza pale kazini anapofungua kibanda hadi kikakua na kuwa duka kubwa. Mangwasha na Bugulu wanaandamana na Lonare na Mashauri kule RBL ili kuwashawishi watoto wa kike kuondoka pale walipokuwa wakitumika kama makahaba. Mangwasha pale ugani wa taifa, baada ya hotuba ya Lonare anadai kuwa anajua Lonare angewatoa wananchi wa Matuo katika mchanga wa umaskini uliokuwa ukiwaunguza. Mangwasha na Mrima wanasemekana kuwa mfano mwema kwa vijana kwani walitunza penzi lao na hivi karibuni wangevuna. Mangwasha anawapa wale wanawake waliofanya kazi mikahawani matumaini ya kumpata aliyeteketeza nyumba zao iwapo wangejua nambari ya usajili ya gari iliyobeba wale vijana wanne.